Yubox TV.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa CPA Amos Makalla leo Novemba 7 mwaka 2023 ametembelea miradi mitatu ya kimaendeleo wilayani Misungwi ambayo ni miradi ya ujenzi wa hospitali ya wilaya hiyo, ujenzi wa shule ya msingi Mwabebeya na ujenzi wa kisima cha maji chenye ujazo wa lita milioni 2 na kuhudumia wakazi 85,000. Aidha, kwenye mradi wa ujenzi wa kisima cha maji eneo la Ukiliguru amewapa siku 14 TAKUKURU kuchunguza mchakato wa upatikanaji wa mkandarasi kufuatia kuonekana kwa viashiria vya ukiukwaji wa taratibu za serikali.
Mkataba wa ujenzi wa mradi wa Ukiliguru ulifungwa tarehe 14 Februari 2023 kati ya RUWASA na mkandarasi Emirate Builders Company Limited wa Dar es Salaam. Muda wa utekelezaji wa mkataba ni miezi 24 kwa gharama ya shilingi bilioni 32.7. Hadi sasa mkandarasi amekwisha lipwa advance payment ya asilimia 15 ambayo ni bilioni 5.7.
Nilizonazo ya miradi hii miwili, huu wa hapa na ule wa kule. Mradi huu nataka mnisaidie mchunguze mradi huu. Mara ya kwanza kabla mkandarasi huu hajapatikana, mlifanya tenda akashinda mtu kwa bilioni 21. Kwa bilioni 21. Imekuwaje tena? Nini kilichotokea? Wa bilioni 21 asichukuliwe, wa bilioni 19 asichukuliwe, amekuja kupatikana Emirate wa bilioni 32. Nataka maelezo hayo. Na ule mradi wa Busisi Kigongo, ninazo taarifa kwamba hata pale kwa uhalisia ni bilioni 2.5, lakini mradi umefanywa unakwenda kufanywa kwa bilioni 5. Haya maneno yakisemwa semwa hivi hayana, si maneno mazuri. Ili kuondosha hofu hiyo na wasiwasi na mazongezonge yanayosemwa, sisi ndio viongozi ambao tupo tunamwakilisha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo lazima nichukue hatua. Kwa hiyo nataka mchunguze mchakato mzima ulivyokuwepo, kama kutoka bilioni 21 ni sababu gani baada ya tenda ya kwanza mtu aliyeshinda kwa bilioni 21 akanyimwa kazi, alafu anakuja kupewa mtu kwa bilioni 32. Hilo nalo nataka jibu lake, muangalie mchakato mzima. Najua meneja wa RUWASA mkoa tutakuwa tunakuonea tu. Huu mradi ulishughulikia wewe manunuzi mpaka akaletwa Emirate. Najua hausiki, mliletewa tu kwamba sasa fulani fanya kazi hii. Nataka sasa nyinyi mwanzie pale, utoe ushirikiano. Ule mchakato wa kwanza, kuna kampuni naambiwa ya Kichina ilishinda, sijui, lakini na mwingine na mwingine, wa juu zaidi ilikuwa bilioni 20, tenda ikapigwa chini, halafu Emirate ametolewa huko aliko akaja akafanya hii kazi kwa bilioni 32. Nataka maelezo, mnichunguzie mchakato mzima na kwa nini serikali iingie gharama ya kutoka bilioni 21 mpaka bilioni 32.7. Maana yake unaongeza bilioni 11. Bilioni 11 tunaweza tukajenga kitu gani kikubwa kabisa? Leo tumetoka kukagua hospitali ni bilioni 3. Kwa hiyo bilioni 11 unajenga hospitali ngapi? Katika wilaya ngapi? Katika halmashauri ngapi? Lazima sisi tulioko hapa tuondoe hilo ombwe la kwa nini ilikuwa hivi. Na mimi nawajibika na mkuu wa wilaya kwamba nyie mlikuwa wapi wakati kitu kama hiki kinafanyika. Hilo nataka ndani ya siku 14 nipokee taarifa mezani kwangu itakayoongoza.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.